Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mwanadada Zuchu baada ya kuperform siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Young African Day, ambayo siku ambayo mashabiki wa Young African wameweza kupata kilichostahili na kilichokuwa bora zaidi kwao. Mashabiki wameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya muonekano wa mwanadada Zuchu aliyeweza kuingia nao stejini katika ufunguzi wa siku ya Mwananchi. Mwanadada Zuchu aliweza kuperform kwa muda mrefu na performance yake watu wengi waliweza kuifurahia na watu wengi waliweza kudoubt kwa nini mwanadada Zuchu aweze kuimba ngoma ya Amanda katika stage, kwa sababu mambo haya hayawezi kuingiliana na siku ya ufunguzi wa Mwananchi Day. Kubwa zaidi, Diamond Platnumz aliweza kumsurprise baada ya yeye kushuka stejini, na mwanadada Zuchu aliweza kuposti picha ambayo unaiona katika skrini yako, na picha hii aliweza kuipost katika kurasa za kijamii ikiwemo ukurasa wa Snapchat na vile vile ukurasa wa Instagram, na aliweza kuandika maneno yanayoonekana katika skrini yako akionyesha kwamba ni jinsi gani anamuappreciate mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao watu wake wa karibu na ni watu ambao wanamfanya aweze kujihisi ni moja kati ya watu wanaofanya vizuri katika tasnia ya muziki, ikiwemo kitu alichoweza kukifanya siku ya jana. Mzee mzima Diamond Platnumz aliweza kumtunikia zawadi ya maua akiwa anamuonyesha au anamsihi asiweze kukata tamaa kulingana na maneno ya watu yanayozuka katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba siku ya Mwananchi siku ya jana ilikuwa ni siku ya hovyo ambayo siku hii haijawahi kuja kutokea tena katika haya maisha, kwa sababu Young African wamekuwa wakijinadi kabla ya siku yao ya maadhimisho ya siku ya Mwananchi. Kubwa zaidi, Diamond Platnumz ameendelea kumsihi mke wake ambaye ni mwanadada Zuchu na kumwambia kwamba asisikilize maneno ya watu katika mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye anachoangalia ni suala la fedha na sio kwamba ni watu wanataka nini. Kikubwa zaidi, performance iweze kwenda kama walivyokubaliana. Diamond Platnumz baada ya kumtunukia mwanadada Zuchu maua rozi, mwanadada Zuchu aliweza kuposti hii picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anafurahia matokeo na matunda ya ndoa yake na kazi anayoweza kuifanya. Tuachie maoni yako ndani ya comment section na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.